Maamuzi ili kuepuka matukio kama hayo.
Kwingineko pia, aliyekuwa mbunge wa Rarieda Raphael Tuju jana aliachiliwa kwa dhamana ya kibinafsi ya shilingi 100,000 na mahakama ya Kibera. Mahakama hiyo pia imeagiza kuwa atoe mtu wa mawasiliano kama sehemu ya masharti ya dhamana hiyo. Tuju amekana mashtaka ya kutoa taarifa za uongo kwa polisi. Mkurugenzi wa mashtaka ya umma hakupinga kuachiliwa kwake kwa dhamana. Catherine Imuraget na taarifa zaidi.
Aliyekuwa waziri wa zamani Raphael Tuju alifika mahakama ya Kibra Jumanne, huku kikao kikianza kwa maombi, tukio lisilo la kawaida.
We want to thank you because of our justice system. We pray that it shall be well.
Tuju alikanusha mashtaka ya kudaiwa kutoa taarifa za uongo kwa maafisa wa polisi kuhusu madai ya kutekwa nyara kwake. Kwa mujibu wa hati ya mashtaka, tukio hilo linadaiwa kutokea tarehe 21 Machi mwaka 2026 katika eneo la Intimacy Day Spa and Wellness Sanctuary Karen, eneo la Lang'ata, ambapo gari lake lilipatikana limeachwa kando ya barabara.
At the OCS Karen Police Station that he had been traced by an unknown assailant and later abducted, information he knew to be false and intended to be acted upon by the said officer. True or not true?
Kufikishwa kwake mahakamani kulifuatia wito uliotolewa na hakimu Stella Tambo kwa ajili ya kusomewa mashtaka. Waendeshaji mashtaka wanadai kuwa Tuju alimweleza afisa wa polisi wa kituo cha Karen kuwa alikuwa akifuatwa na watu wasiojulikana kabla ya kudai kutekwa nyara. Kupitia kwa wakili wake, Tuju aliomba kuachiliwa kwa dhamana, huku upande wa mashtaka haukupinga ombi hilo. Katika uamuzi wake, hakimu Atambo aliamuru Tuju aachiliwe kwa dhamana ya kibinafsi ya shilingi 100,000.
As Your Honor considers the issue of bail, please take in mind the circumstances that obtained last time. He was unwell, and visibly you see he's still on a recovery path.
Yes. Let the defense file and serve a substantive application 3 days, within 3 days, for directions at the next court appearance. The IO, through the OCS Karen Police Station, whom is indicated is actually the IO hearing, to supply the accused person with a P3 form within the next 2 days for further processing by a doctor as sought, because such is as of right.
Mahakama pia imeagiza upande wa mashtaka kuwasilisha taarifa za mashahidi na vielezo vyote vitakavyotumika ili kurahisisha maandalizi ya kesi na kuhakikisha usikilizwaji wa haki. Kesi hiyo itatajwa tena tarehe 15 Aprili mwaka 2026 kuthibitisha utekelezaji wa maagizo ya kabla ya kusikilizwa. Catherine Imuraget, KTN, Nairobi.